Elsewhere, Kilifi leaders have faulted Deputy President Rigathi Gachagua over his remarks that areas affected by floods and whose governors are allied to the Azimio coalition will not benefit from the national government. Speaking during a food and non-food items distribution exercise in Garashi and Bate areas in Magarini sub-county, led by Kilifi Senator Stewart Madzayo and Governor Gideon Mung'aro, the leaders say that all Kenyans were eligible for government support since they pay taxes. The DP, while in Tana River, recently said that governors in flood-prone counties will not receive any national help unless they join the Kenya Kwanza administration.
Anziwe. Emulume wani ya moja moja mahi. Wakambi hayo na watu lazima hayo. Ndasaidiwa ni hayo. Ndasaidiwa na
Imeamka.
Kule ambako El Nino imepiga zaidi ni sehemu ya Nuru ambayo ni sublocation ya Miguni, si mbali sana kutokea hapo. Kile kijiji wale ambao wamepata hiyo hasara ya El Nino wanapata 384 na hizo nyumba ambao ni households 73.
Mutapatia magodoro wale ambao wako klasini kwanza na neti. Nimekuja na neti, nimekuja na magodoro 160, nimekuja na neti 160, nimekuja na magodoro 160. Nataka mwanze labda kwa madarasa kwanza pia mpaka wapate wamalize. Hebu sorry. Sababu kama ala 17 ukigonyao neti zilizobaki, godoro zilizobaki na mablanketi yaliyobaki, yoyote ambaye yuko hapa pia ambaye ameathiriwa na mvua ambaye ako hapa pia apewe.
Kwa hiyo huyu mtu anaitwa Riggy G akisema kwamba yeye ati Kenya ni kampuni, hiyo tunakataa. Tunakataa kwa nguvu na vilivyo, na hata kwa vyovyote haitaweza.
Now, Coast Water Service Board has disconnected water services to Taveta Water Company owned by Taita Taveta County over what they claim